Na issue ya kumpiga au kumuuliza labda Dulla kwa nini aliamua mpaka kumpiga, sasa ingempa tu talaka na vitu kama hivyo.
Dulla sio mpigaji. Lakini bro, mimi binafsi sio mpigaji bro. Mimi tangu maisha yangu sijawahi kumpiga mwanamke. Lakini ikitokea mpaka ukiona mwanaume ambaye sio mpigaji, kuna wale ambao wanaume wapigaji, yule reality yake ni mpigaji. Au kuna wale wanawake ambao wanapenda kupigwa. Lakini sasa ukikuta mwanaume ambaye kama Dulla Makabila, mtu anatabasamu tu ukimfuatilia. Ukiona mpaka na kupiga mwanamke, basi hiyo sababu na kupiga kupa kipigo na talaka juu, brother, hiyo sababu ambayo hata wewe ikitokea sababu kwa mke wako usingeweza kuendelea kuwa naye.
Wewe sababu gani ikitokea kwa mke wako unaweza ukampiga na ukamwacha?
Sababu ya kwanza kabisa, sababu kubwa bro, sababu kubwa ya kwanza mimi hapa binafsi, cheating ndo sababu kubwa ambayo mahusiano mengi yanavunjika. Yaani
Dulla hajachitiwa Dulla.
Dulla hajachitiwa na hata kama angechitiwa siwezi kuzungumza sababu mimi sababu sio mhusika, lakini mnaweza mkamtafuta Dulla mwenyewe nikamwambia, lakini Dulla ana sababu ambayo mwanamume yote hiyo sababu lazima mimi nikuache. Umeona? Kwa hiyo hivyo sasa siku mimi nitakuwa tu upande wa Dulla kwa sababu nisingemjua Zaylissa bila Dulla. Huo ni ukweli. Dulla ndo mshikaji wangu. Niko upande wa Dulla. Ikitokea mimi natamani, by the way natamani japokuwa ametokea kwa happen, lakini ile ndoa natamani pia Dulla arudiane na mke wake, maisha yaende sawa vizuri hiyo, japokuwa sababu ambayo kaniambia, sababu alioniambia mwenyewe Dulla.
Amerudi amefukua makaburi kwa Mingo.
Hiyo sio mimi. Hiyo ni sababu ambayo
Na inasemekana kwamba Zaylissa ni mwanamke ambaye alikuwa hana upendo wa kweli kwa Dulla Makabila. Yaani alikuwa mpaka kuolewa vile na Dulla Makabila ile alikuwa anafanya ile kumuumiza Mingo.
yote yanawezekana, sijui, yote yanawezekana na siri.
Kwa wewe ulivyokuwa unaona.
Sasa unakaongea unafiki kakaangu, mimi siwezi kuongea unafiki uani.
Wewe unaniambia kabisa Dulla alikuwa anampenda Zaylissa.
Na vitu vingi nakwambia, lakini siwezi mimi nipo upande wa Dulla Makabila, muyao mwenzangu, ndugu yangu. Dulla kitu pekee ambacho inabidi unote mdogo wangu, Dulla alikuwa anampenda sana Zaylissa.
Zaylissa
Cha kwanza. Cha pili inabidi unote kwamba Dulla sababu ya kumpa talaka yule mwanamke ni tukio ambalo mwanamume yote akifanyiwa hawezi kukubali kuendelea kuishi na kuoa na mwanamke yeyote hata awe mzuri kiasi gani. Hata kama mwanamke ana mtoto mchanga, mwanamume yote rijali gentleman hawezi kukubali kuendelea kuwa naye. Hizo ni sababu kubwa ambazo nimekupa. Kwa hiyo wewe tafakari tafaruku. Zaylissa kusema anampenda kupa anampenda Dulla Makabila, Zaylissa mimi sijai kukaa naye hivi, mimi nilikuwa nakutana naye shemeji vipi, unajua shemeji mzuri sana.
hata kwa kuona vile.
Nilikuwa nakaa naye shemeji tunapandana gari moja, lakini sasa hauwezi jua ati mkikaa naye Zaylissa kama kaa mbele mimi nikaa nyuma tu kama chawa, wanaongea hivi na hivi, nitajua kama anapenda. Lakini Dulla hata kama Zaylissa hayupo tunakutana na washikaji tu sehemu tuna hang up. Wala mwanangu mkaliwenu mwanamke, unajua Zaylissa anaonyesha mapenzi. Umeona? Kwa hiyo sitaki kuzungumzia upande wa Zaylissa kwa sababu simjui vizuri kuhusu Zaylissa. Kwa sababu mapenzi yako moyoni, lakini wanaume sisi tukikaa mapenzi ya moyoni tunatoa kuyazungumza kwa marafiki zetu. Kama nikikwambia mwanangu ya demu fulani, mwanangu ni mtoto mzuri, ana macho mazuri, mtoto ana lips mzuri. Umeona, naweza nikwambia unajua kabisa mtoto wako hata kama yeye hayupo. Alafu tofauti na ile mwanangu wa shemeji, huyu jamaa anakupenda huyu mwanangu sikufichi, hiyo unafiki. Unajua? Kwa Dulla kuwa mnafiki kwa sababu alikuwa anazungumza kuhusu yeye anavyompenda mke wake hata kama mwenyewe hayupo. Hayo ndio mapenzi bro.
Wasanii watu maarufu ndoa zenu hazidumu, zinavunjika sana. Kuna maana gani ya kuoa hapa eh? Alafu sana asilimia kubwa mnaoa Waislamu yani. Si unajua zile kwamba hazichukuagi muda kwamba ukizingua mimi nakupa makaratasi yako unapita hivi.
Imeisha hiyo.
Hata kwa Diva pia tumeweza kuona hivyo hivyo na mambo yameweza kwenda viral. Kuna hasara gani kati ya kuoana mmoja star mmoja sio star?
Hasara au faida?
Madhara.
Madhara, mmoja star mmoja star. Hiyo sidhani kama ina madhara sana kama kuoana wote mastar. Yaani mfano mzuri, mimi star, mke wangu sio star. Hiyo haina madhara sana kwa sababu atanisikiliza ninachokizungumza, mke wangu atanisikiliza hivi na hivi. Mke wangu hata kuwa juu kwa sababu sio star, mimi nitakuwa naweza kumcontrol vizuri. Lakini wote mkiwa mastar brother,
Mfano ndoa ya Dida na Sheikh Abdunani.
mimi unajua simzungumzii mimi wewe unamzungumzia Diva, mimi niko namzungumzia Dida. Dida yule niko namzungumzia Dida yule dada aliolewaga mwaka sijui mwaka jana sijui mwaka juzi Dida.
Sina na mea. Sasa unaona Diva, si unakumbuka pa juzi?
Sasa Diva, mimi nakupa hiyo. Diva na mke wake sidhani kama wameachana kweli. Diva na sidhani bro, kwa sababu sidhani, I'm not sure.
Na mume wake
Kwa sababu Diva nampenda sana jamaa.
Abdulrazak.
Yani hiyo kwa sababu siwajui vizuri, yani mimi napenda kuzungumza kitu ambacho nina uhakika nacho. Diva na brother zake bro sidhani, kwa sababu Diva ni she's a smart, ana akili sana, anajua kucheza na mitandao ya kijamii. Anaweza kwambia ni bwana hii nyanya, kumbe sio nyanya ni kitunguu. Na nyanya mkameni ni nyanya, kumbe kitunguu. That is Diva. Kwa sababu yuko muda mrefu kwenye entertainment, kwa hiyo ana uwezo wa kukaa na mume wake akachata, mume wangu kanipiga hivi hivi na hivi. Kumbe anatengeneza tu attention ipate comment 1000, Diva anaweza. Kwa hiyo mimi sipendagi sana kuzungumza kitu ambacho sina uhakika kuhusu. Kwa kama Dulla ningesema swala lake ingopo labda sina uhakika wala singelizungumzia. Lakini na uhakika ndio maana nikizungumzia. Kwa hiyo kuhusu Diva na Shabra zake sasa kuzungumza kwa Kwa sababu Diva namjua, anapenda, anajua kucheza na Tanzania hivyo, lakini pia ndoa yake naye imesogea sogea hata miezi 8 miezi ngapi imesogea, kama kweli imevunjika, amejitahidi bado hajavunja rekodi ya Dulla Makabila.
Yaani kwamba wasanii mnatuaminisha kwamba nyinyi hamwezi kutulia kwenye ndoa wala kudumu kwenye ndoa.
Kwa nini wasanii? Mbona watu wengine wanadumu kwenye ndoa? Mtu kama Alikiba muda gani yuko kwenye ndoa? Mtu kama Gabo Zigamba. Lakini chengine ukisema kudumu kwenye ndoa, mimi nitauliza ili mtu aonekane mwanangu umedumu kwenye ndoa inabidi ukae miaka mingapi?
Mpaka uzeeni, mmoja afe.
Sasa wewe mmoja wewe nani?
Kama maandiko yanavyosema.
Wewe niambie mtu gani ambaye sio msanii unamjua kakaa na mke wake kadumu kwenye ndoa? Nani?
Inspector Aaron Babu yupo mpaka leo.
Kafa au kufanyaje? Ah.
Hawajaachana.
Kaoa kipindi gani?
Kitambo hiyo kama miaka 10 na nyuma huko.
Ai, kwa hivyo mwanangu mahusiano ya pogo tu. Sasa unaona Inspector Babu unasema leo hii kitokea ameachana na mke wake bahati mbaya. Unasikia wasanii wakai kwa kwenye ndoa mwanangu. Kumbe mtu amekaa miaka 15.
Lakini nyinyi hamchukui hata siku 45.
Unaweza kukaa, umesikia? Unaweza kukaa katika ndoa hata miaka 30. Mimi si msanii. Nimeoa mpenzi wangu naye msanii. Tumekaa hata miaka 15 20. Kama leo yake Aika na Nalili wale. Wao ndio watu, ndio couple ambayo best couple forever. Lakini leo ikitokea Aika na Nalili wamezinguana, mtasikia watu, ah, mwanangu wasanii wadumu kwenye ndoa. Mahusiano wasanii wadumu, Aika na Nalili washaachana. Kwa amekaa muda mrefu tu wanasahau. Kwa hiyo unaitwa vitu vizuri havipewi airtime kuliko vitu vibaya. Ndio maisha yalivyo.
Hivi mkali wenu unakuwa unajisikiaje unapokuwa umechangia harusi kama hivyo ya Dulla Makabila, ulihangaika na vitu kama hivyo alafu haijachukua muda imevunjika?
Leo niuma. Hapa nyinyi namtafuta Dulla nipe tu mahela. Maana mimi nikiwa nitoa mchango 110,000. Mchango wangu nimtumia Dulla 110,000 mchango. Kwa hiyo nataka Dulla nikutane naye. Maana kwanza nikutana naye kuna self nilizani nimetulia. Kwa sababu nimetafakari nikasema kweli, kaniambia sababu zake, lazima langu irudi. Kwa hiyo Dulla Makabila nataka mchango wangu. Mchango wangu lazima urudi kiukweli kabisa.
Ukisikia wiki ijayo bwana Dulla anataka kuoa tena utachangia?
Nitachangia. Alipo Dulla nipo.
Alipo Dulla?
Nipo. Yaani unajua kuoa nini? Kuoa ni swala la kuwapendeza wanadamu, ni swala la kumpendeza Mwenyezi Mungu. La takarabu dhina. Sio usifanye tu, usikaribie kufanya dhina. Kwa hiyo kuna kijana alafu tunaruhusiwa sisi kuoa leo, kesho tumeacha, tunaoa tena, kesho tunaacha. Hiyo tunaruhusiwa.
Unamshauri nini Dulla Makabila kwa sasa?
Na mshauri atulie kwanza. Atulie sana kwa sababu ukipata nafasi ya kuwa single itumie. Manake kuoa ni kuchoka kuishi kwa amani na uhuru. Ukipata nafasi ya kuwa single itumie vizuri Dulla Makabila. Itumie barabara.
Mshauri shemeji yako Zaylissa.
Zaylissa shemeji yangu nakupenda sana. Rudi kwa Dulla Makabila. We love you so much.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.